Privadinho, mkuu wa kitengo cha digito Yanga, ameguswa na video hii ikimuonesha mtoto shabiki wa Yanga akiwa analia mara baada ya timu yake ya Yanga kufungwa na AZAM magoli 2-1 na mama yake, huku akihangaika kumbembeleza akimwambia kina Aziz Ki hawalii kama unavolia wewe, kwa nini wewe unaumia kushinda kina Aziz Ki au PACOME? Privadinho ameguswa na video hii na ameandika ujumbe mzito, lakini hebu itazame video hii na nitakuja kukusomea hapa alichokiandika Privadinho. HTM News tunapewa nguvu na Said Aluminium ambao unaweza kuwapata kwa namba ambazo zinapita hapo chini.
Katika uwanja wa INSS, lakini wanapoteza Dar es Salaam nyumbani kabisa.
Baraka, nenda kalale. Baraka.
Ali Kamwe anapongezwa shaka kwamba mmeshindana lakini hamjashinda.
Aziz Ki mwenyewe halii. B, nyanyuka hapo mwanangu.
Leo imekuwa
Kesho mtafunga. Leo imekuwa siku mbaya kwako eh? Liverpool chali, Yanga chali. Amka mwanangu, amka baba.
kwamba akili nyingi zimetumika ushindi ikifungwa na Abdulkarim amini kwamba
Kesho nayo ni siku mwanangu, eh baba. It's okay, it's okay. It's okay mwana Yanga.
FC na wanapenda kwamba kazi imemalizika.
Don't cry. Eh? Wewe PACOME mwenyewe halii. Wewe unalia unataka kuniambia una uchungu kuliko hao nani wachezaji?
Vijana na
Come on. Baraka. Amka hapo.
You see, Baba is not crying.
Imagine. Haya, haya, haya. Amka baba.
Anakwenda kuwapongeza kwa mchezo mzuri, lakini pia kuwapa pole wachezaji wenzake namna ambavyo wamecheza kwa dakika 90 za mchezo huu.
Alafu ufedo katufunga huyu la pili.
Ni Azam FC ambao wanapata pointi 3, jasho limevuja kwelikweli na wamefanikiwa kuzipata pointi hizi. Mipango thabiti.
Umeitazama video ya mtoto wa shabiki wa Yanga akiwa analia mara baada ya timu yake ya Yanga kufungwa na AZAM FC, lakini alichokiandika Privadinho, mkuu wa kitengo cha digito Yanga, ni hiki hapa. Nafahamu ni kwa kiasi kigani kikubwa sana wananchi wameumizwa. Hawajaumizwa wachezaji tu pekee, bali hata mashabiki mioyo yao imeumia mno. Lakini hii ndio football, hatuwezi kufurahi kila siku. Kuna nyakati za kufurahi na zile ambazo zinakwenda kinyume na tulivyotarajia. Maumivu haya ni deni kwa timu, tunajua atalipa nani. Tutayabeba haya kama maono kwetu. Rais wa klabu Engineer Hersi anafahamu kwamba zipo nyakati kama hizi na namna gani ya kuziendea. Hawa mashabiki wetu waliolala na kulia leo, kesho watainuka kwa furaha. Huu ndio ubingwa wao, na washangilia leo, watalia kesho. Tupo imara, tutarudi imara. Sio kwa mara ya kwanza tunapoteza, sio mara ya mwisho kushinda. Kuna muda atafidia hizi alama tatu zilizopotea. Kicheko chetu leo ni kicheko cha kuni iliyopotea darini, ikicheka kuni inayoungua. Asanteni sana wananchi, tutarudi imara daima mbele. Hii ni nukuu ya Privadinho akisindikiza kile cha mtoto shabiki wa Yanga akiwa anaonekana analia na mama yake akiwa anahangaika kumbembeleza. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.